Tumeona aina ya ujenzi unaofanyika, tumeona ubora wa kazi yenyewe, tumeona spidi ya kazi yenyewe, na tumejiridhisha kwa kweli, nyinyi mashahidi, kazi imeyofanyika ni kazi kubwa sana na ni kazi nzuri sana. Kwa mimi nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimpongeze mkurugenzi, bila kusahau katibu tawala wa wilaya pamoja na wakuu wa idara pamoja na watendaji kutoka ofisi yangu pale ofisi ya mkuu wa mkoa, afisa elimu na timu yake, wanafanya kazi nzuri sana. Afisa elimu wa wilaya dada yangu yuko wapi? Jembe yuko hapa, mstahiki meya mdogo wangu hapa, najua ni mchapakazi, mstahiki Mtinika, mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tuliahidi na tunatekeleza, na kama kawaida yetu niseme tu sisi Dar es Salaam, kutokana na timu ambayo tunayo, katibu tawala ndugu Makanza, Paul Makanza, waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi pamoja na timu za wakuu wa idara, ni timu nzuri sana, na mimi niseme wazi, najivunia sana kuwa na watendaji kama nyie. Na sisi kawaida yetu ni kupindua meza kwa mambo yale ambayo yanaonekana ni makubwa na changamoto, sisi tunapindua meza. Niseme na katika hili tunapindua meza, niwahakikishie wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, vijana wetu wote wataendelea na masomo yao, wale ambao wanastahili kuendelea na masomo yao. Kwa mfano katika wilaya hii ya Temeke, katika manispaa ya Temeke, baada ya haya madarasa 50 tunaojenga sasa hivi 54 ambayo yatakamilika, tulitakiwa tutakuwa na upungufu wa madarasa 51, lakini kabla ya tarehe ile ya agizo la serikali tarehe 28 mwezi wa pili tutakuwa tumeshakamilisha madarasa 60. Kwa maana hiyo tutakuwa tuna ziada ya madarasa yale ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo tutakachofanya pale ni kuongeza tu ratio ile, kupunguza idadi ya wanafunzi kwa darasa ili tuweze kutumia yote. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kazi mnaofanya, lakini vile vile tunafahamu Dar es Salaam tuna changamoto ya maeneo. Nitoe maagizo katika maeneo mawili. La kwanza, pamoja na kazi nzuri inayofanyika, tujitahidi tuhakikishe tunafanya tathmini ili inapofika mwakani wakati wanafunzi wamemaliza masomo tusiwe na zoezi la dharura kama hili la kujenga madarasa. Tujue wanafunzi ni wangapi, tufanye tathmini, basi tuanze kujenga madarasa mapema. Nafahamu tumekuwa na changamoto nyingi mwaka huu, tumekuwa na majukumu mengi ambayo vile vile yalikuwa ni muhimu sana, lakini tuhakikishe sasa tunafanya tathmini ya kutosha na tunajua idadi ya wanafunzi ambao watamaliza. Tunaangalia tu kwamba probability kutokana na tathmini wanaweza kumaliza wangapi, wakafaulu wangapi, tuwe na madarasa ya kutosha. Kama ni upungufu, basi uwe ni upungufu mdogo sana. Lakini la pili, tuhakikishe sasa tunajenga madarasa, vyumba vya madarasa vya magorofa, sababu hatuna eneo la kutosha kwa Dar es Salaam ambapo tunaweza tukajenga madarasa ya chini, lakini twende sasa kujenga kwa magorofa, itatupa matumizi mazuri sana ya maeneo yetu, na pamoja na kutoa kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri maeneo, lakini vile vile itapendezesha maeneo yetu. Dar es Salaam kupata ardhi ya fidia ni ghali sana, kulipa compensation ni ghali sana. Kwa hiyo ni vizuri na ni bora katika maeneo yale ambayo tunayo tuhakikishe sasa tunajenga majengo ya ghorofa. Mkurugenzi, hilo tuanze tuhakikishe inafanyika na tuhakikishe kwamba tunafanya tathmini tuweze kujua idadi ya wanafunzi ambao tunajua watamaliza, na tunaangalia likelihood, probability ni wangapi wanaweza kufaulu, tunatarajia wafaulu wote, basi tujiandae mapema.
Mkuu wa Mkoa, karibu sana katika wilaya yetu ya Temeke na kamati yako nzima ya usalama ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi wilaya ya Temeke tumeendelea kutekeleza maelekezo yako ambayo uliyatoa na ambayo tuliona waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu kama uliweza kujionea. Lakini kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya maelekezo ya kwako kwenye vikao vyako vya mkoa, sisi tulikuja kujipanga na tukasimamia hapa. Mbali na kuhakikisha kwamba madarasa yanakamilika kama unavyoyaona hapa, lakini kubwa lingine ambalo tumeongezea ni kwamba vyumba vyote vya madarasa vitavyoendelea kujengwa katika wilaya hii ya Temeke katika uongozi wako, Tumehakikisha kwamba miundombinu ya kuwawezesha wenye ulemavu inakaa sawa sawa, kwa sababu na wenyewe wana haki sawa kama watu wengine. Unaona kwamba kwenye wilaya ya Temeke sisi tulivyopita kukagua tulielekeza hayo kuhakikisha anatimia, na tutasimamia kwamba ujenzi wowote kwenye wilaya ya Temeke katika miundombinu ya elimu wenye ulemavu wapewe kipaumbele. Na sivyo hivyo tu, hata kwa upande wa vyoo kuhakikisha kwamba mtoto wa kike pia upande wa vyoo inakuwa eneo lake la yeye kuweza kujihifadhi linakaa sawa sawa. Haya ni maeneo ambayo tumeyazingatia katika ujenzi wote wa majengo ya serikali na majengo kwa upande wa elimu. Lakini naomba nikuhakikishie kwamba sisi wilaya ya Temeke, mkurugenzi Lusubiwa Makabibi pamoja na mstahiki meya Mtinika tutahakikisha kwamba watoto wote 4542 wanaingia madarasani kama jinsi ambavyo serikali ilivyoweza kuelekeza. Namba 1, wote waingie madarasani. Namba 2, wote waingie darasani, na namba 3, wote waingie darasani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana katika wilaya yetu ya Temeke.
Madarasa yote 54 kwa ujumla wake, utekelezaji umefikia 90% kwa ujumla wake. Hivi vyumba vyote vitaweza kupokea wanafunzi 2700 wakati vitakapokamilika. Mkandarasi mpaka sasa ameshalipwa kiasi cha shilingi milioni 600.9 ambazo zote hizi ni fedha za mapato ya ndani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri ina jumla ya shule za sekondari za serikali 32 ambazo zinatarajia kupokea wanafunzi hawa wa kidato cha kwanza, na wanafunzi wote hawa 19,758 wanahitaji jumla ya vyumba vya madarasa 395 kwa uwiano wa chumba kimoja wanafunzi 50, na vyumba vilivyopo ni 242 na hivyo kuwa na upungufu wa vyumba 153. Hivyo basi kwa awamu ya kwanza wanafunzi 15,216 wamepata nafasi na wanafunzi 4,542 wamekosa nafasi. Na wanafunzi hao 4,542 wanahitaji vyumba vya madarasa 91. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkakati wa pili wa kumaliza wanafunzi hao wote 4,000 kama ambavyo nimeongea awali ni ujenzi wa vyumba 60 vya madarasa. Kwa sasa tutaanza na ujenzi wa vyumba 30. Ujenzi huu wa vyumba 30 utaanza tarehe 15 Januari mwaka huu 2020 na mpaka kufikia Februari tarehe 28 tunakuhakikishia kwamba halmashauri itakuwa imekamilisha ujenzi wa vyumba hivi. Na ujenzi wa vyumba vingine 30 vilivyosalia kati ya vyumba 60 mchakato wake unaendelea, utaratibu unaendelea kwa ajili ya kuanza ujenzi mara moja. Ukamilishwaji wa vyumba hivi 60 utaweza kuwachukua wanafunzi 3,000.